Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuitegea KBC Channel 1, na kama ndio unaungana nasi kwa sasa, kipindi hewani ni Kudzacha. Kama ilivyo kawaida, kila Ijumaa tuko hapa kukuletea mada tofauti kuhusu masuala tofauti yanayoathiri jamii kwa njia moja au nyingine. Karibu, jina langu ni Nancy Onyancha na kama kawaida niko na kikosi kizima hapa kuweza kujadili mada ya leo, ambapo tutaweza kuambia mada hiyo baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza ningependa kikosi kwanza waweze kutuamkua, na kama kawaida tukianza naye Bi Maliwaza. Hujambo?
Si jambo. Mungu ni mwema, ametukutanisha pamoja.
Aha, mchungaji Steve Juma, karibu tena kwenye mduara wa Maliwaza.
Yes. Yes. Asante. Mungu awabariki.
Asante.
Amen.
Abdalla Mambo, unalalamika mvua inanyesha ikiacha kunyesha.
Naam. Ah, mama yangu. Yaani binadamu haturidhiki. Ikiwa jua tunalilia Mungu. Akileta mvua tena, ha Mungu, hii mvua imezidi. Habari ndio hiyo.
Naam, bila shaka mtazamaji, moja kwa moja tunaingia kwenye mduara wa Maliwaza. Na mtazamaji, kwenye mila na desturi za Kiafrika, kwa kawaida urithi huwa ni jambo ambalo tunajua kuwa watoto wa kiume ndio ambao hupatiwa urithi, ikiwa ni shamba au mali, wakati ambapo baba anagawa ule urithi. Kwa kawaida katika mila na desturi za Kiafrika, hata kabila za hapa Kenya, utapata kuwa mtoto wa kiume ndiye ambaye hupatiwa ule urithi. Sababu kuu ikiwa ni kuwa yule mtoto wa kiume ataoa na ataleta mke, na basi atarudi pale kwenye boma aendelee kulinda mali katika boma hili ama katika familia hii. Na mtoto wa kike naye anatarajiwa kuwa atakapoolewa kule atakakokwenda mume wake atakuwa amerithi mali katika boma ya kule ambapo msichana huyu atakuwa anaolewa. Ndio maana watoto wa kike kwa mara nyingi huwa hawapewi urithi wowote katika kulingana na mila za Kiafrika. Na mtazamaji, ndio maana hii leo kwenye mduara wa Maliwaza tunakuuliza wewe na pia kujadili hapa kwenye mduara, je, ni bora watoto wa jinsia zote kuweza kupewa urithi, hata kama msichana yuko pale nyumbani, hata kama anaolewa aweze pia kupewa urithi? Na hiyo ndio mada yetu ya leo mtazamaji, na kama ilivyo kawaida unaweza kuchangia mada hii kwenye ukurasa wetu wa Facebook at KBC Channel 1, KBC Channel 1 kwenye mtandao na pale kwenye Facebook, ukurasa wetu wa Facebook na pia KBC Digital, na bila shaka tutaweza kusoma maoni yako tunapoendelea na mduara wa Maliwaza hii leo kwenye KBC Channel 1. Na moja kwa moja nataka nianze naye mchungaji.
Yes.
Swala la urithi, ni bora watoto wote waweze kupewa urithi?
Mchungaji, mbona wacheka kwanza?
Unajua hii mjadala ni mkali sana. Na hapa ndipo familia yote zinakutana na hapo ndipo haki inapatikana. Lakini leo nitaepa kidogo tu kwa sababu watoto wote wako sawa. Mtoto wa kiume na msichana ama msichana na kijana wote wako sawa, wote ni watoto. Lakini itafika sehemu ile mimi nitafanya uamuzi kama mzazi. Si kila mtoto nitampatia urithi, si kila mtoto nitampatia urithi, si kila mtoto nitampatia urithi. Kwa nini niseme namna hiyo? Kila mtoto, labda kuna hapo mtoto ni ule mtoto nimekaa naye vizuri kwenye maisha yangu na nimemsomesha, hataki kufanya kazi, anataka arudi akae hapo nyumbani angojee mali yangu,
Akusaidie kuchunga mali.
Kuchunga mali haiwezekani. Haiwezekani hapo.
Kweli.
Naam, nikuje kwako Rashid. Kwa sababu najua wewe una urithi huko Mombasa, mashamba kadhaa ya minazi. Ni bora watoto wa jinsia zote waweze kupewa urithi?
Naam, na mimi nitajikita sana katika mwongozo wa kidini kwa sababu unajua dini yetu kama Waislamu haikuacha kitu, kila kitu imekitengea. Kwa hiyo kuna sehemu katika dini yetu kwamba mke anastahiki kurithi, mtoto anastahiki kurithi, haijalishi yeye ni mtoto wa kiume ama ni kike, kila mmoja ana fungu lake. Kwa hiyo hii tamaduni kwamba labda mzazi ameondoka duniani ama hata bado yuko lakini ana mali nyingi, anaweza kurithisha watoto wake, kwamba hata watoto ni wa kiume peke yake. Hii tamaduni mimi nafikiri ziko katika kaburi la sahau, kwa sababu kama alivyosema mchungaji, mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto. Leo hii tukisema mtoto wa kike tunasema hatumrithishi kitu, na pengine wewe umeondoka duniani.
Huyu mtoto apate tabu na babake alikuwa na mali kila sababu ni tamaduni. Kwa hiyo sisi tuna msingi kwamba Nancy, kwa mfano mimi nikaondoka ulimwenguni kama leo na niko na mali, hata kama ni mali kidogo hivi, kuna ile mtoto atapata yake, aidha mtoto wa kiume kuna fungu lake ama percentage yake, mtoto wa kike vile vile pia kuna percentage yake, hata yule mke ambaye ninamtoa Kisii Nancy ana fungu lake.
Kumbe tungalijua tuole huku kwa kina Bi Maliwaza, tukizingatia hizo mila tu za Kiafrika, tumepata kuwa watoto wa kike kulingana tu na desturi za kabila nyingi hapa nchini, aswa Kenya, hatupatiwi urithi wowote.
Naam. Unajua, zamani tungekwenda hivyo kuangalia, maana zamani kulikuwa hakuja kuja huu utenda wa siku hizi. Wakati huu watu hata wako kwa madili ya kugawa urathi vile inatakikana, kwa sababu mimi nasema hivyo kwa sababu ya ulezi ulivoko siku hizi, hii dunia yetu ya leo ya usasa. Utapata wewe umechuma, una mali yako vizuri, lakini maandalizi ya kizazi kile ulicho nacho hawana ule upendo wa kukupa moyo hadi ukajua sehemu yangu ya urathi nitampa fulani. Unapata wewe una ile mali mpaka unalelewa na watoto wa nje. Unapata una ile mali mpaka unapata kanisa, misikiti ndio inakushughulikia, lakini kizazi kile ulichonacho hakijali kabisa. Unasikia mama nalala hospitali ya tu maana tu, oh, ulikwenda hospitali umemwonaje? Na wewe ni mzazi, unangoja mimi nitoke hospitali, mimi nimepelekwa hospitali nikaangaliwa na mtu hanihusu damu, nirudi niondoke, wewe nikupe urathi wangu. Unapata urathi mara nyingi unakwenda hata kwa watoto si wako, na una watoto wako kulingana na vile wamekulea. Wewe utamlea mtoto wa kiume, utamlea mtoto wa kike. Yeye anaposikia bwanake ana dhiki, anakuacha wewe mgonjwa, anakwenda kutelekeza kwake, kisha wewe utampa urithi. Isitoshe kileo sasa vile tuko, utapata hao watoto wa kiume, unasikia kama vile pasta alikuja vizuri sana, umemsomesha, umemlisha, hataki kufanya kazi, anakurudia nyumbani. Na akirudi nyumbani haji kwa nidhamu, anakuja kwa kuforce, kama ile mali ni yake, mimi nataka, mimi nipe, mimi nifanyie.
Ni haki yangu,
Ni haki yake. Na haki yake watoto wanasahau. Haki ya mtoto ni malisho bora na masomo.
ni masomo. Yes.
Ukishampa hayo, yeye ni mtu ajitegemee.
Lakini mbona ateseke na wewe una uwezo, una mali, una biashara?
Si hatukatai.
Sasa ni mkorofi.
Angalia, tuko hapa sasa Nancy, ni wako ndio.
Lakini ni wako.
Leo wewe uko juu ya kitanda taabani, mtoto wa mwingine aje akuoshe, akuvalishe, akunywishe uji wako, wewe mwenyewe naye yuko huku, yuko mwazita Kilimanjaro ama mwazita nini?
Kilimani.
Kilimanjaro.
Kilimani.
Oh, Kilimani. Oh, samahani.
Kilimani. Yeye yuko huko apiga burudani lake. Wewe huku ndani ya nyumba unashughulikiwa na mwingine. Wewe uko tayari kumpa urathi. Sasa tulivyoleta uleo wa kisasa na tulivyofata, tunavyoangalia kwa mitandao, urathi umekosa mwelekeo.
Aha. Nikuja kwako Abdalla Mama.
Naam.
Watoto wa kike na wa kiume kuweza kurithi mali ya wazazi wao ni bora wote, hata kama huyu ni mlevi, pia msichana pia lazima apatiwe mali.
Sasa mbona hapo pa ulevi mpasisitiza?
Maana atazifyeka zote na dakika.
Atenda kuuza.
So,
Peleka Kilimanjaro si?
Tena kwa bei ya kutupa. Kilimanjaro
Oh, Kilimani.
Kilimanjaro ama ndio maisha Kilimagani. Hata itakuwa Kimurema.
Asante.
Wajua Sister Nancy, wiki Jumapili nakukaribisha kwa kanisa Sister Nancy.
Asante, asante.
Shangazi tafadhali.
Shangazi.
Amina, amina, amen.
Sasa ile kitu iko katika urithi. Tuanze urithi ni nini mwanzo? Urithi na baraka zinapelekana. Hauwezi ukampatia mtoto wako urithi ikiwa wewe haumpendi. Urithi inatoka kwa moyo.
Maanake tukirudi nyuma katika mafundisho ya dini, babu yetu Abraham, kabla Mungu hajampatia urithi wa mali, Mungu alienda akamwonyesha na akaongea. Maneno yana nguvu, maneno yanaishi hata miaka 600 bila kupotea. Sasa wakati ambapo unampatia mwanao kitu, usije ukampatia tu hivi ya kwamba umempatia kwamba mwanangu hii shamba chukua. Maana kwa msingi gani? Na upande wa watoto, awe mtoto wa kike awe mtoto wa kiume, mbele zake Mwenyezi Mungu mtoto ni mtoto. Maanake alisema kwamba mimi nitakubariki na wajukuu wengi, ambapo watakuwa wengi kiasi kama unaweza ukahesabu nywele za kichwa chako hesabu. Hakusema kwamba atakubariki na watoto wa kiume peke yake, alisema watoto wajukuu wengi kama mchangarawe kando ya bahari. Kwa hiyo mtoto wa kike pia ako na haki mbele ya familia kupata urithi.
Kupata urithi.
Sisi kama Waafrika, wajua watu huvuta ngoma, mwamba ngoma huvuta sehemu yake. Waona sasa Waafrika walipokuja, wazungu walipokuja wakaja sasa na yao ya kwamba mtoto wa kiume ndio mtoto. Sasa hiyo dhana ikaingilia Waafrika. Maanake ungepata zamani ya kwamba mtoto wa kiume ndiye alikuwa anapelekwa shule, mtoto wa kiume alikuwa anaruhusiwa kufanya kazi, mtoto wa kiume, lakini mtoto wa kike la. Ushaona, hiyo ni historia ya next day. Sasa unakuja kupata ile kitu iko, mtoto ni mtoto wa kike wa kiume, wapatie haki yao warithi. Naye kabla warithi, nao mtoto pia vile vile lazima ajue ya kwamba chochote ambacho nataka kwa baba yangu lazima anyenyekee, lazima ajue ya kwamba nitapata vipi. Kuna kitu baba huficha ambapo anaangalia watoto wake ya kwamba hii mnofu, hii nundu ya ng'ombe, nundu ya ngamia nitampatia mtoto wangu fulani.
Lakini naye kwa mara nyingi kama katika mila na desturi za Kiafrika, mali ambayo babako anayo hata yeye alirithi tu kutoka kwa babake, wakati mwingine kama ni shamba, kwa nini wewe akunyime kwa sababu ya tabia zako na yeye alipatiwa tu?
Sikiza nikwambie, nikisema nundu nasema kwamba ni mnofu, nyama ile ambayo ya mafuta nyingi na haina mifupa, ni rahisi kutafuna, rahisi kukula. Nancy, liwe liwalo, wewe kama unafanya vyema mbele, mimi na wewe tumezaliwa na baba mmoja kwa mfano hiyo, alafu wewe unajituma zaidi, wewe unawachunga wazazi wangu kuanzia utotoni, hata kabla upate kazi, wewe ulikuwa unajituma, unaheshima, unamwoshea nguo, mama pigi kelele, baba anakuangalia. Unajua wazazi katika ile maneno tu, wakati unakuwa uwapatii shida, anasema kwamba Mungu bariki huyu mwanangu, naye mwanangu huyu atafika mbali. Ni maneno, ukumbuke hiyo. Haja kupatia chochote cha urithi. Sasa anakufungulia milango ya kwamba katika dunia, wajua maisha ni masuala za kiroho, urithi ni masuala za kiroho, ambapo unaweza pewa hata ndege ya kwamba ndio hiyo ndege, lakini haitakuja kusaidia, itaenda ingia ndani ya bahari. Lakini ukipewa ndege na ikafuata na maneno mazito, na kwambia hiyo ni kinga maalum umepata kwa hiyo mali, ambapo wewe utaikula, kizazi chako watakula, wajukuu wako wote watakula bila tatizo lolote. Lakini kama wewe ni mtoto mtukutu, wewe ni mtukutu kama mkia wa nguruwe, nakwambia kwamba upewe nini hata ufanyweje, na hakuna, itaisha, itaisha. Watu wengi wananunua plots huku za watoto ambao walirithi mali ya baba yao, wanajenga plot kubwa sana, wameuza kwa shilingi ya mboga, shilingi 30, anauza plot. Wewe hujaona kitu kama hicho?
Nimeona.
Lakini kama wewe ni mtoto una akili timamu, hauwezi, kwa sababu wewe ulipewa hiyo mali kurithi na baraka na maneno juu yake.
Babu, babu,
Hakuna kitu kikubwa kuliko maneno. Maneno ni jambo la busara, inakufungulia milango na madirisha. Popote ukienda unanawiri.
Lakini kama mlinipatia kipande cha ardhi kama urithi na nikapata tatizo na nikauza hicho kipande cha ardhi niweze kutatua tatizo langu, kuna makosa hapo?
Ndio. Sasa tena tunarejelea pale pale. Ikiwa umepewa kitu cha kurithi na ukapewa ikabarikiwa na neno nzuri, uwezi ukapata tatizo tena uiuze. Wewe ndio maana yake nakwambia cha kurithi ni jambo la kiroho.
Na chochote ambacho kimewekwa naksi katika neno la Mwenyezi Mungu hauwezi ukaiuza. Umenawiri, utanawiri, watoto wako, wajukuu, vitukuu watakula, watashiba hata bila kufanya kazi. Mungu anakubariki hata kama umekaa. Mungu anakubariki hata kama unalala unaota. Anakubariki, si lazima uhangaike.
Tuko na mchungaji hapa Abdalla, sijui pia mjomba umekuwa mchungaji.
Naam mjomba. Naam, naam.
Ashakuwa mchungaji.
Aliniambukiza.
Akisema urathi ni kiroho anamaanisha nini?
Unajua kuna kitu moja lazima ni
Kwa dakika moja tu kabla tuende mapumzikoni.
yes. Kuna kitu moja nataka tuelewane. Tumekuwa tunaongea issue ya urithi. Mambo ya kiroho haipatikani kwenye mali. Mali ni bidii hapa upstairs.
Akili.
Wewe utakaa hapa umefunga macho riba shanda riba kaita. Mali kuja hapa. Uongo mtu. That's why Biblia inasema
Sasa umesema
Hapo hujanifunza vizuri. Ni masara kadhaa itaingia ina akili.
so
Bila kufanya kazi unaomba tu.
hiyo ni uzembe, yaani hiyo ni upumbavu sababu so tukuje mahali, kila mtu afanye kazi na atafute mali yake.
Kweli.
ndio.
Kweli.
Watoto usikae mahali pale ukitekea tekea yangu na mke wangu, unaanza kunilazimisha. Mi niko 55 years, nimekwenda retire nyumbani, unaanza kutembea tembea hapa kwangu na bibi yako na fimbo na rungu.
Mchungaji, acha nikukate tu kidogo, tutaendelea na hoja hiyo hiyo tu.
Yes.
Hiyo
Na mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini usiende mbali, tutarejea papa hapa. Ikiwa leo mtazamaji, tunajadili swala la urithi wa mali, ni watoto wa jinsia gani, na kama mjadala unavyoendelea inaonekana pia ni watoto wa tabia gani ambao wataweza kupatiwa urithi. Usiende mbali. Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha. Mada ya leo ni swala la urithi, ikiwa ni nani anayepaswa kupewa urithi, hata kama ni mvulana ama ni msichana ama mtoto ambaye hasumbui ndiye ambaye anapaswa kupewa urithi. Na nitarudi kwako mchungaji, kuna swala ambalo ulikuwa unazungumzia kusema kuwa mtoto labda ana tabia mbaya na anakwenda huko anazunguka akijua kuwa babangu ana mali na atanipatia. Mimi swali ambalo niko nalo, mtoto wako ni mtoto wako tu, hata kama ana tabia mbaya na hata kama ana tabia mzuri bado ni mtoto wako.
Yes. Aha.
Kwa hivyo wewe usipompatia urithi, unatarajia kuwa nani ampatie? Kwa sababu hata akienda huko nje, kwa sababu tayari ana tabia mbaya, hakuna mtu atampatia. Kwa hivyo ni jukumu lako nadhani kama mzazi kuhakikisha kuwa angalau umemwachia kashamba pale, asiendelee kuhangaika na tabia zake hizo mbaya.
Asante, thank you. Sasa hapa mahali tunarudi hapo kuhusu urithi wangu. Kuna watu wengine hawakupewa mali na wazazi, wamejitafutia, ameamka asubuhi anapambana, amepata.
Naam.
Alafu mali yangu si bado ninatafuta, sijamaliza kutafuta, mtoto anakuja kunisimamia hati baba nikatie shamba.
Kwa sababu washaona una shamba,
Mama ni sawa, yeye pia ana miaka ya kutosha. Mtoto yote ako 18 years kwenda, tamweka kwa uwanja atafute vile mimi nilitafuta. Unaelewa? Ikifika useheni kabisa nione huyu mtu amekomaa akili, ana uwezo wa kuachiwa mali, nitamwachia. Na kwenye watoto wangu sitatofautisha huyu ni msichana ni kijana. Kama nitapata mtoto wa kike akili yake ni nzuri, anaweza simamia mali yangu, nitaweka pale. Kama nitapata hata kama ni mlemavu akili yake safi, nitamweka pale. Lakini hutaniambia tu ati mimi nitakutoa tu kwa sababu wewe ni first born. Umekunywa bangi yako, uko na mastara yako na wanawake kwa mwili kama dhati.
Mogoka.
Halafu unakuja unaniambia baba nipatie shamba. Kwangu hakuna.
si unawapea na percentages, unasema ule mzuri nampea 90%, angalau kila mtu atoke na kitu.
Hakuna percentages kwa vitu zangu. Sawa, ndio nimekueleza nikisha kuwa mzee sana, nimewapatia masomo, nimeweka kwa uwanja, kila mtu anaweka bidii ya kutafuta. Sasa ule nitaona akili imekomaa, hata kama ni wa kike, hata kama ni wa kijana, namwambia we sasa basi nishikie hii boma sababu mimi nasonga. Lakini utaniambia niko na 55 years, unakuja hapo unaanza kuniambia dadi nipatie shamba, oh dadi nataka kitu fulani, dadi nataka kitu fulani, hatutaelewana.
Lakini ujue masomo ni haki. Wacha nikuje kwa Rashid. Kuna hili swala la wazazi haswa wa Afrika siku hizi, kama hiki kizazi ambacho naona ni cha mchungaji, wanasema kuwa walikupeleka shule, kwa hivyo hawatakupea urithi. Ni haki, kwa sababu tayari ninaona una mali, na hata kama ulinipeleka shule, lakini si angalau unanipea urithi niweze kujisaidia.
Wajua Nancy, urathi mkubwa ambao unafaa kumwachia mtoto wako ni elimu.
Yes.
Elimu ni haki tu ya mtoto.
Hii mali ni ya kupita tu, kwa sababu hata huu urathi wa elimu nikikupatia Nancy, nikikufundisha elimu yote ya dunia na elimu ya mbinguni, ukishajua hii ni mali tosha, hizi mali nyingine naweza kukupatia, lakini kama nimekunyima elimu ukakosa kitu cha kusimamia hii mali. Kwa hiyo mwanzo tuliweke wazi, okay, mali ni kitu tu cha kupita na kuna watu wengi wana mali nini, lakini akili hawana, mpaka zile mali hazina baraka. Lakini Nancy, mtoto mali kubwa unafaa kumwachia, mpe tabia, mpatie elimu. Ile elimu yeye mwenyewe itamfungua. Na nikisema elimu, sisemi elimu ya 1 2 3, elimu ya dunia, ajue baya ni lipi, zuri ni lipi, ajue nikiona hiki nafaa kufanya hivi, nafaa kufanya hivi, nikipata mtoto nafaa nimlee hivi, nikiwa na mke nafaa nimpige kisi vipi. Hiyo ndio elimu, Nancy.
Hiyo kuna hiyo pia.
Yes.
Wacha tu niende kwa Bimaliwaza.
Ebwe.
Bimaliwaza, hizi elimu naziona.
Hizi elimu.
Naziona vizuri kabisa kwa sababu urathi ni kitu. Angalia mzazi ulijinyima nini kwanza. Hao watoto lazima wajue urathi ni nini. Unajua ina jina ingine hii urathi. Hii urathi ilitoka, jiulize ilitoka wapi? Babako angekuwa ni mtu wa kudanga na dunia, mama awe ni huyo wa kwenda. Abdalla, umesema ni maunti gani?
Kilimanjaro.
Kuna nini Kilimanjaro?
Nancy, hawa wanazungumzia kuhusu Kilimani Moms
Sasa
Oh, Kilimani.
labda hawa.
unaona hiyo mali wewe umetafuta miaka yako yote ukajinyima starehe kwenda kwenye hizo masherehe zao nini, kusudi walee watoto bora, uwape elimu, uwape nini, na ujue ni takapotangulia juu sote ulilia watoto watabaki. Saa ingine watoto wanaenda, wewe unabaki, ushagawa ile mrathi wote kwa watoto na wana mabibi zao na familia, wewe utakuwa wapi mwenye urathi?
Wanakuacha. Lakini hata kama unasema kuna mali ambayo ulitafuta kama alivyosema mchungaji, kuna yale mali yako umejitafutia wewe, kwa hivyo utasikia labda uchungu kupeana. Lakini kuna wale ambao mali ambayo wanayo pia walirithi kutoka kwa babu zao, kwa babu yako sasa ama kwa baba zao.
Na Nancy, wanasikia uchungu kwa sababu hata wajiulize kwa nini baba yetu ndiye alipewa na tuna mjomba na tuna kaka hawakupewa.
Kwa nini wanasikia ule uchungu wa kukupatia? Wanasema mimi nilikusomesha tu.
Manake wewe bado ulichukua muda wako wa kumlea ule mzazi licha na ile kukusomesha, ukamstiri babako. Si akiwa mgonjwa anakuja kuangaliwa na watu mpaka watu waka nje wasema huu mzazi ameachiliwa, huu mzazi na amezaa ameachiliwa, uwezi hata kuingia ndani ya rumu mpaka wewe unaandikiwa maid, marafiki wafanywa waitane kando, na una watoto umezaa, waambie tunawalipa mtuangalilie huyu mama na ana watoto wake, ama tunawalipa mumwangalie huyu mzee na ana watoto wake. Kisha wewe hayo yote wewe wangoje urathi tena. Ushaona kizazi cha sasa, hata ungoji upewe.
Unaanza kupeleka kesi kotini.
Wewe uko kitandani tu anakuona mgonjwa. Kaka alikuja na hilo mjomba
Mama, wewe uliona kwa kaseti moja Western.
Western.
Mtoto alikatakata baba yake. Uliona mkiona?
Alimnyima
Alimnyima shamba
kusudi apate
shamba.
apate. Uliona Nyeri? Yeah? Ule kijana alifanya mambo. Uliona Kisii?
wako Nancy, hivyo mchungaji anakuambia wewe watoto wako wanakufanyia. Rashid amekuja nalo na nikamwambia alitoe kusudi kizazi cha leo kijue nini ndio upate urathi. Urathi ndio ni wako, lakini ni kama vile unaambiwa kikombe kitunze, kikiangusha kitavunjika.
Kwa hivyo unakubali kuwa kila mtoto ana haki ya kupata urithi.
Hii hatukatai, lakini hiyo urathi yenyewe unataka pia wewe uitie viungo.
Lakini hili swala kama la taarifa ambazo tumekuwa tukiona magazetini kuwa mtoto alimuua babake akamuua mamake, labda ile tabia ya watu wa hicho kizazi cha kitambo kukatalia ile mali, wanakuambia sitakupatia Mpaka nione tabia yako vile nilikusomesha.
Na wewe tumeandikiana wapi? Na wewe mingi ja kuzacha saa 8 usiku niko na kuja hapa, tuliandikiana. Saa ingine hata wacha nikwambie Nancy, ngoja si mata hawako.
Lakini unaona sasa inaleta matatizo, watoto wataua wazazi wao kwa sababu wanataka urithi.
Ndio saa hii tuko hapa katika mduara tuwafunze namna ya kufata urathi. Urathi ni rahisi kupata kwa wazazi, lakini pia una matunda yake. Mtunze mzazi wako, mpe heshima mzazi wako.
Kweli kweli,
Wewe unachukua ngumi unampiga babako, wewe unachukua mdomo wako unatoa matusi kumtusi mamako, alafu huyo huyo mama akupe urathi.
hata ni haki yako.
Haki yako gani?
Ni haki hauna haki?
Ulisikia wapi?
Ndio unasikia Nancy, mali nyingi wacha kuzigawa.
Wewe ulisikia wapi?
Unapata mzazi ananyamaza, aliyeziandika kitambo kwa loya, mali yangu peleka msikitini, mali yangu peleka kanisani. Na nyingi basi wale naye mawakili wakishaona hivyo, wala alinyima watoto wake, sizipeleki kanisani, zawa za hawa wenye kusimamia hizi shughuli mawakili. Unapata tia mali nyingi zinapotea katika hizi, kama hivi kuna Safaricom, kuna M-Pesa. Wewe mwenyewe unakuja unamshika babako ataka kumnyonga koo, nipe pini yako. Wenyewe wenye kututengezea hilo jambo la kuweka pesa kwa pini ni siri yako. Kwa nini walituambia pini ni siri yako? Usimpe mtoto wako, usimuoneshe bibi yako, usimuoneshe hata mume wako.
Hapo pa bibi umegonga hapo. Kuna kupea bibi pin.
Sasa si bibi peke yake, kwa sababu walikaa chini.
Usipompatia pin ndio maana mawakili wanachukua pesa zenu.
Ngoja nikwambie, ndio wanakaa kwenye mduara, wanajua tunataka tumsaidie Nancy. Akigonjeka apate pesa yake akiwa hospitalini, ile pesa yako itakusaidia. Hata utajiandikia mfanyikazi wa nyumba. Wewe leo mtu anakuja anasimama pale kizimbani, wewe mgonjwa huko, leo umeamkaje? Ah, baba nasikia vibaya. Hata akuulizi umekunywa nini, na hafai kukuuliza. Anataka afike, hata kama kuna uji pale, atoe jasho lake kukupikia wewe. Ndio wewe uko pale kitandani, unajua hapa nina mtoto na hapa nina mtoto mwenye imani.
Lakini si ni vizuri tu hata kama wana tabia mbaya, sijui kama nawatetea watu, lakini siwatetei sana watu ambao wana tabia mbaya ama walevi ambao labda ni watukutu tu. Wewe kumwacha bila urithi wote na kumwacha bila mali, udhani kuwa umemweka hata katika matatizo zaidi, kwa sababu ulimwengu hautamsaidia sana, kwa sababu tayari ana tabia zake mwenyewe.
Ndio ikasemwa usipofunzwa na wazazi wako
Utafunzwa na ulimwengu.
Lakini wewe unakuwa na amani kivipi kama mzazi? Unajua kuwa huyu mtoto wangu sijampatia urithi wowote na nimemwacha hapa.
na wewe utakuwaje na amani? Wewe, mimi, Nancy jirani, nakuja na kutajua kitanda na kugeuza na kuwekea pilo, naingia jikoni na wacha masaa yangu. Huyu ana damu yangu, fahamu hivyo. Anaingia jikoni ananikorogea uji, anakuja anakaa chini na stuli yake ananinywesha mpaka nishibe. Wewe wangu, damu yangu, mwenye kutaka huo urathi, unakuja unanisimamia kidete. Kwanza to hii nyumba leo ijapikwa kitu, na wewe tabani uko juu ya kitanda ama ujezi, auliza hii nyumba ijapikwa kitu, ama anakuja anamwambia mamake, wewe tu ni kushughulika na huu mzee, kumwangalia tu na sau kama sisi hatuli. Unangoja pe urathi. Kizazi cha sasa kinataka kielewe hivi, urathi ni maua, unatakana uyamwagie maji yachanue. Usipomwagia ua lako umepanda maji litayayuka.
Acha nikuje kwake Abdalla, naona ametulia sana.
Ndiyo.
Ni vizuri wazazi kusema kuwa vitu ambavyo wanatupatia kama masomo ambayo ni haki, chakula, mavazi, uweze kuchangia wao kutuambia kuwa sasa sitakupatia urithi kwa sababu nilikupeleka shule, nilikupeleka college.
Naam, kitambo hawakuwa wanasoma na walikuwa wanapata ule walikuwa wanarithi mali ya kutoka kwa baba yao. Si ni kweli?
Ni kweli.
Elimu na mavazi, vyakula, afya kwa watoto, hiyo ni haki yako kama mzazi. Jambo jingine ambayo tunapaswa kuangalia mambo ya kurithi mali, urithi ni jambo nzito sana. Mwanzo wewe mzazi unafaa ujiulize mali umepata kivipi? Unaanzia hapo, mali umepata kivipi, ambapo nataka wanangu warithi hii mali. Ikiwa ulipata mali kama umekuwa connected na Mungu ndiye amekupatia, basi hiyo chain itaenda hadi kwa watoto. And Na ikiwa mali umepata kwa njia ya shortcut ya kwamba wewe kufumba na kufumbua macho umepata mali, hawa watoto hawatapata hiyo mali.
Kwa nini? Na mali iko?
Watahangaika vibaya, watahangaika vibaya sana. Manake wakati Mungu anakupatia mali, Mungu anakuweka kwa process ya kwamba ujue kutafuta mali. Ukipata mali utaitunza vipi mali? Ndio maanake unaona kwamba kuna watu wengine unapata kwamba amefanya kazi za ndani za nyumba. Si hata kwamba wewe Mungu amekupeleka hapo kwa bahati mbaya. Mungu amekupeleka hapo uko shuleni. Ujue wadosi wanakula vipi, wanashika umma vipi, wakikata visu na vyakula, si vita ni kukula. Mungu anakufunza. Ujue wadosi wanacheka vipi. Wale hawacheki kana kwamba wamelewa. Mdosi anacheka kidogo ashamaliza kicheko. Mungu anakufunza.
Kwa hivyo unataka kusema maskini wanacheka sana?
Sio maskini, sijasema maskini. Maskini ni mtu ambaye ana maisha. Hakuna maskini. Mungu hakuumba maskini.
Hapo kwa kucheka.
Kwa kucheka, mtu ambaye ana utaratibu wa maisha anacheka tofauti na mtu ambaye hana utaratibu wa maisha. Unaona? Sasa hapo ndio tofauti inakuja. Mungu atakupeleka wewe uwe mjakazi wa ndani, ujue vile hao wanavyoishi, wanavyoongea, wanavyocheka na kuvaa na kadhalika. Ambapo Mungu anakuandaa wewe kwa maisha yako ya baadaye, utakuwa na mali. Je, utaendana na wale vile walikuwa wakifanya? Na wewe ukipata mali hiyo Mungu amekupatia sasa, una gari magari makubwa nini na nini, alikupa Mungu. Basi hii Mungu ameweka msingi, watoto wako, wajukuu wako watapata. Mtoto wa tajiri ni tajiri.
Ndio maana nasema urithi tu ni jambo la
Mtoto wa tajiri ni tajiri. Wewe mwanao, ikiwa umeniajiri mimi Abdalla Mambo mjakazi wako za ndani, mtoto wako ni wewe, ana kuna haki ya kuniambia enda pale unifanyie kitu fulani. Kama ana haki ya kunituma, mbona siwe na haki ya kurithi mali yako? Na ikiwa wewe Mungu amekupatia, basi mimi pia Mungu ako na haki ya kunipatia, sababu mimi ni damu yako. Sasa hapo ninaingilia na mambo ya kiroho.
Kwa hivyo haijalishi huyu mtoto ana tabia ya aina gani.
Hapana, kwa tabia ni tofauti. Tabia italingana na wewe mzazi. Manake wewe wakati Mungu alikuwa anakupatia watoto, je, uliomba Mungu hawa watoto wafunze, nisaidie Mungu, nisaidie. Sasa kwamba wewe mwenyewe na mkono yako, Mungu nisaidie kufunza hawa watoto, Mungu nisaidie kulea hawa watoto. Na ikiwa umewaweka katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu, hawa watoto watatoka watoto, mtu akiangalia hivi anajua kwamba basi hule alizaa. Unaona? Sasa wakitoka hapo hawezi akaamuka siku moja na anakushikia kisu mama na kudunga. Kwa barabara peke yake, hataki kukutana na mtu, mtu akimsalimia anajua kwamba huyu mtoto ametoka mahali ambapo alitunzwa, alifunzwa. Ndio maana yake unaona zamani mtoto mwanamke mke akiolewa, akifanya makosa ama akiona tabia mbaya anaulizwa. Hivi ndivyo wazazi wako walikuwa wanakufunza. Sasa wazazi walikuwa naibu sana, utaenda kutuaibisha huko utakoenda kuolewa. Lakini wa siku hizi shida ni moja, tuko busy.
Hatuwafunzi watoto tabia.
Hatuwafunzi maadili mema. Sasa vipi? Hatujawafunza hata kutafuta mali, hatujawafunza hata jinsi watarithi mali. Mbona tena turudi tuseme kwamba hao watoto ni wabaya, wanataka kutunga. Makosa ni sisi.
Sasa ni kuja kwako mchungaji.
Yes.
Amesema Abdalla Mambo, hiki kizazi tunachoishi sisi millennials, Gen Zs, boomers, hatujawafunza watoto wetu jinsi ya kutafuta mali na hata hatujawafunza umuhimu wa urithi. Kwa nini tunawanyima urithi? Tunasema huyu ni mlevi, na hata utapata wewe mwenyewe mzazi ni mlevi.
Asante. Hapo kuna kitu naileta kwa meza. Tabia ya mtu ndiyo itamfungulia mlango. Kwa sababu kuna mtoto umemlea vizuri kwa kanisa, umemlea vizuri, anapotoka aende akutane na wale wengine anasahau. Akifikisha 18 years atakwambia mimi mzee utaniambia nini? Hakuna maisha yake. So Unakula nini?
Unakula nini? Leo ndakulipia lunch.
Yes. Unakuja kupata kila mtoto ana haki ya kupewa, lakini kabla ichafika viwango vya kuwapatia, kila mtoto atafute chake.
Naam.
Sababu tukifika pale mbeleni nitaona bidii yako. Ndio mimi nisema Abdalla.
Inakaa mafunzo ya kijeshi.
Abdalla, nimeona wewe utasimamia eneo hiyo. Rose, wewe utasimamia eneo hii. Fulani utasimamia eneo hili. Umeshakomaa vya kutosha. Unaona siku hizi mali, mimi kuna watu nimeona na kuna watu nimeona na naongea through experiences. Kuna rafiki yangu mmoja alipewa na baba yake shamba eka 17. Unajua mimi nimetoka mahali kuna shamba. Asubuhi alikuwa akiamka hivi, Anapigia marafiki wote area mzima, tukutane mahali fulani. Unapokutana huko anasema tupewe vile tulivyo.
Tulivyo.
Akikaa hivi siku tatu anaona kwa mfuko imekuwa, anapigia ule mtu wa shamba, alo, hebu niwekee 300,000 kwa hii simu yangu inatosha. Alafu 2 weeks unaona anapatiana, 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 na baba yake ni mgonjwa, anapatiana. Kuja mwishowe huyu mtu ameuza shamba, amebakisha nusu heka. So kama angepewa, angenyimwa hii mali mapema, angekuwa na bidii ya kutafuta kwake.
Kwa hivyo makosa ni baba yake,
Si makosa kwa baba. Baba alifanya ile kitu right ya alimpatia mapema.
alimpa mapema, basi
So mimi naambia kila mmoja mzazi, hata usimpatie hata hivi, wacha afanye kazi, akoma.
akomee mwanzo.
Nimerudi mahali mama amesema, mimi kuna watu nimeona hata leo kuna mama mimi naishi na yeye, mtoto wake ni wakili hapa Nairobi. Ni wakili wapi?
Nairobi.
Hapa Nairobi. Lakini yule jamaa angaliangi mama yake. Aliambiwa na bibi yake, ulinioa mimi ama utachagua mama yako? Niende ule mama yako. So huyu analai sana kwa mke, lakini mama yake amemtupa. So unaona, huyo anangoja urithi.
Na anangoja urithi.
Sasa kama mimi aya, napoongezea pia, kuna mtu ametafuta mali yake na jasho na bidii. Umeamka asubuhi uko kwa kamera hapa. Umetoka hapa saa 1 ya jioni, umeenda nyumbani kabisa, yaani umechoka. Alafu umetafuta yako, mtoto anakuja kukwambia bado uko na nguvu, bado unataka kuongeza vitu zako. Nakuja kukwambia baba, nipatie, na hali nimekupatia masomo, nimekusaidia. Alafu kitu kingine haribu watoto ni wa mama. Sababu mama atakuja kuambia mtoto, hebu enda ambia baba yako akupatie hiyo plot ya soko hiyo, kama bado uko na nguvu. Na ni vitu za kwangu.
Hata katika Biblia kuna mama ambaye alihakikisha kuwa mtoto ambaye alikuwa anampenda ndiye alipata urithi.
Unaona? Yes. Alafu tena unakuja tuko na watoto wengine alisaliwa nje ya ndoa.
Ile ilikuwa corruption.
Alisaliwa nje ya ndoa? Ya ndoa.
Ndio.
Ameona vyema arudi kwao. Na tabia zangu na yake zinaendana.
Hiyo ni hoja tutakuja baadaye kidogo ya watoto wa nje. Kwanza nikuje kwako Rashid, tabia za wazazi. Kuna wazazi ambao wanawalaumu watoto, wanasema huyu mtoto ana tabia mbaya, na labda utapata pia mzazi ukimwangalia pia maisha yake, haswa hiki kizazi chetu, pia yeye maisha yake hayaeleweki eleweki kama alivyosema Abdalla, unapata mtu labda hakupata hata ile mali kwa njia ambayo ni ya haki, na unapata bado anamnyima mtoto wake na mtoto wake anateseka.
Unajua Nancy, kila siku tunaambiwa kwamba mtoto umleavyo ndivyo anavyokuwa, na mama amekuja hapa vizuri. Usiposikiliza ya wazazi, basi ulimwengu utakufundisha. Nancy, hatusemi kwamba wazazi wote ni wabaya. Hakuna mzazi ambaye ni mbaya, kwa sababu kama mzazi ni mbaya asingekulea mpaka ukafika umri ambao umefika.
Kweli.
Angekuacha, angekuchupa huko. Wangapi tunaona vijusi vinatupwa mahali,
Angekuavya.
Mengi.
ushaona? So tatizo hapa liko kwa huyu mtoto mwenyewe, kwa sababu mtoto anapokuwa, Nancy, anafundishwa zuri na baya. Swali ni je, mzazi, hakuna mzazi ambaye anamfundisha mtoto wake mambo mabaya, hakuna.
Sadaka.
Ni huyu mtoto mwenyewe, mazingira anayokwenda, marafiki anaopakana nao. Kama mzazi amekwambia usishikane na Rashid ni mbaya, wao wasema Rashid mimi ni rafiki yangu. Rashid huyu ya kufundisha kuvuta bangi, kesho utamlaumu mzazi Nancy.
Lakini siku hizi hiki kizazi kuna wazazi wanaovuta bangi.
Okay, sawa, lakini hajavuta hii bangi mbele ya mtoto wake, labda anavuta huko.
Nancy.
Lakini siku hizi utajua tu
Lakini Nancy, ngoja, Rashid amekuja vizuri sana. Wewe kama ni mzazi unavuta bangi, mali unaitoa wapi? Kama yeye akivuta bangi atapotea.
wana mali.
Wewe mzazi mwenye kuvuta bangi
Bimaliwaza hapa Nairobi kuna watu wanavuta bangi na wana mali mingi.
hapa Nairobi, madili mbaya.
Kenya ina kaunti 47, Nairobi mmoja tu. Ngoja nikupatie mfano.
Hata kwa hizo kaunti.
Ndio nakwambia watoto siku hizi hawana adabu, na mimi nitakubaliana na mama na pasta. Wakati mwingine hata una urathi, tunasema kwamba urathi ni msingi wa kidini, upo, lakini sio lazima Nancy nikupatie, kwa sababu Qur'ani inatuambia mali na watoto ni mapambo ya dunia.
Si lazima.
Kwa hiyo mali ni mapambo tu, inakupambia dunia unaiona nzuri. Na Mungu tena akasema, Nancy, haja kupatia mali iwe ni yako, hii mali gawanya. Unagawanya, kuna watu hawajiwezi Nancy, kuna
Ukweli.
Yatima.
wazee, kuna mayatima. Unapowapatia ino mali ndio baraka zinazidi. Na siku zote mimi wanaambia mali inayotolewa haipungui. Toa mali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu haipungui. Nancy, leo hii nilikuwa namwambia mama juzi tu kama miaka mitatu minne iliyopita, kuna rafiki yangu mmoja mzee alipata ajali mbaya sana ya barabarani, akaumia paka uti wa mgongo. Amepelekwa hospitali, Hospitali hata mwezi Nancy hajamaliza Nairobi Hospital hapa anafanyiwa matibabu, watoto wamekaa kugawanya mali.
Hapo.
Sasa mamuua baba hata baba hajakufa.
Na hajakufa kabla.
Alafu Mwenyezi Mungu ni mkubwa, huyu mzee mpaka sasa yuko hai. Wewe unaniambia Nancy, huyu mzee leo hajasema watoto hawa hawa ambao walitaka kuchukua mali yake akiwa mgonjwa.
Lakini hapo hata mimi sikubaliani.
Nakwambia.
Hata kama
Ndio
Na hiyo ni kesi moja zaidi ya kwa 10.
unajua mali hata we mtoto weza pata hiyo mali. Sasa mzazi akikunyima, anataka uwe na ule uchungu kwanza. Hawatakani wanyimwe ati mzazi akiwa mgonjwa. Vile pasta anasema mapema mapema, unamwambia mtu jisimamie, kuwa ngangari, nikuone na macho yangu, ndio ujue.
Ndio maana watarudi kukukata na panga.
Sikiza, ndio nijue hii mali nikikuachia Nancy, wewe utaifanya vipi?
Bangi hiyo sasa.
Ndio hiyo wewe unasikia mwingine anaachiwa mali kwa vile hajui uchungu, hajateseka, yeye amelelewa kijuujuu.
Yes.
Hiyo pasta anasema anaifyeka na dakika.
Lakini hiyo si ni kuleta tu uadui, kwa sababu kwa mfano mimi umenisomesha, wewe ni mzazi wangu, umenisomesha, nimemaliza, nimepata shahada lakini sijapata kazi. Na mimi narudi pale nyumbani kila siku na naona una mali. Na kila siku unaniambia wewe hata ukikaa hapa ujue hakuna mali nitakupatia kwa sababu nilikusomesha.
Unampenda.
Si tushaunda uadui sasa.
Sasa huyo ndio mzazi mzuri, hakuna uadui. Ndio mzuri, anakutoa takataka masikio, uanze uingie, uchoke, ndio hata babako akikuachia utaitunza, kwa sababu na utajenga ile familia kama vile Abdalla anasema, ndio hiyo mali iendelee kupanuka. Kwa
Na kwa mfano kama wewe hauna nyota, kama saizi hauna nyota ya kupata kazi.
nyota gani? Nyota gani?
Gani?
Waone pasta
Nyota gani? Mwenyezi Mungu ameumba.
Wewe umesoma,
Nancy, una imani na Mungu ukisema hati mimi sina.
lakini Bi Maliwaza, kuna watoto ambao wamesoma, vijana, wacha nisiwaite watoto, vijana wamesoma na hawana kazi.
wengi
So yeye atakuja pale
Unajua kwa nini?
Kusoma sio kupata kazi
nyumbani
Kusoma
Nancy.
ama hana, ama wacha niseme
Mimi sijasoma na kazi.
na hii Kiingereza chote unapiga.
Kiingereza wapi?
ati wasema
kuna wale ambao wacha hata kusoma, kuna wale ambao hawajapata mahali pa kupata riziki. Na wewe umekuja, mimi nimekuja pale nyumbani, labda babangu ana biashara, ana mashamba. Sasa tutakaa naye pale tu kila wakati akiniambia sitakusaidia, nenda kajisaidie.
Ngoja nikwambie Nancy. Turudi sasa, twende paliwataka. Sikiza, duniani ukiletwa, kila mtu ana riski yake, kama utapata kwa Biblia ama kwa Kurani, hakuna ule ana riski yake.
Labda riziki yangu ni hiyo shamba ya huyo baba yangu.
Sasa hawa ndio wa leo, hawa ndio wa usasa. Nancy hataki achoke, anataka apatiwe ready made.
Aha.
Na obviously kila siku ukipatiwa ready made hautajua kuna fundi wa kushona, huyo wa kushona atakula nini?
Soft life. Na mtazamaji, tunaendelea na mada ya leo kuhusiana na urithi, na mimi naambia Bi Maliwaza, mimi kama nyota yangu labda ni hiyo shamba tu, mnipatie shamba yangu na mnigawie biashara.
Usicheke, cheke. Hakuna, hakuna, una riski yako.
Wewe huna nyota.
Na mtazamaji
Hauna, unayo. Na tena unaona hapo umekuja vizuri ukanikumbusha Abdalla.
Ndamrudishia
Abdalla anasema unaiga watu wakienda umma nini, hiyo ndio sasa inatupotosha sisi rangi yetu Afrika, hiyo ndio inatupotosha, maana tunapenda kuiga. Alafu anasema kuna kucheka kwa tabia, kwa desturi. Wewe kwa nini mtu akiwa mgonjwa mnaambiwa nendeni pale mumchekeshe, mumwambie kama kicheko ni kibaya? Obviously wewe hata ukiwa na pressure, daktari anakuambia tafuta pahali, cheka sana, furahi, cheka ila kutoka, pressure inakwenda chini. Sasa kicheko kitaharibikia wapi hapo? Kicheko ni sisi tunataka tuige, tukopi. Abdalla amekuja vizuri sana, kwa sababu hao watoto wetu tumewazaa sasa wanapenda copyright. Hawataki kwenda ile utamaduni, hawataki kukaa chini mwenyewe atengeze kitabu chake. Huu mzazi kitambo anizae anisomeshe hizi skuli, na labda wamepitia maserikali yenye shida kubwa kubwa na dhiki. Huu mzazi mpaka amepata hizi hela zake, hebu nijiingize na mimi kwa kiatu cha babangu nijue alifanza nini akapata hii mali, na mimi kabla babangu hajakufa anione pia mimi nimemuiga nikatafuta mali kama hiyo.
Asante. Na mtazamaji, bila shaka unaendelea kutazama Kudzacha, ikiwa sehemu ni mduara wa Maliwaza, na leo tunazungumzia swala la kupata urithi kutoka kwa wazazi wako, ule urithi, ikiwa unastahili kupewa ama unastahili kujitetea Ujitetee kama mimi. Na mtazamaji, usikwende mbali, tutarejea papa hapa. Naendelea kuchangia mada yetu kwenye mtandao, ukurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1 na KBC Digital, na tukipata muda mtazamaji, tutaweza kusoma maoni yako. Usiende mbali. Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Mduara wa Maliwaza, mada ikiwa ni swala la urithi, na nataka nikuje kwako Rashid. Ni bora wazazi waweze kuwaonesha watoto wao jinsi wao walipata mali, ili wakati ambapo itafika ule umri mimi nikianza kuitisha mali, angalau najua hii mali ni tulipata hivi, kwa hivyo nina haki ya kupatiwa na ninaelewa, kuliko wazazi wa Kiafrika ambao mtu anaficha pesa chini ya pilo alafu anakufa tu, akishakufa tunaenda tunapata ako na milioni 5 ama alikuwa ananunua bonds huko kwa serikali aambii mtu, akishakufa unapata ana mali. Ni bora pia wazazi wa Kiafrika wajizoeshe kuwafunza watoto wao jinsi wanavyotengeneza mali kabla hata ya kuwapea urithi.
Muhimu sana Nancy, kwa sababu hata ukiangalia kuku hufundisha wale watoto wake kuchakura chakura nini na nini. Sasa ule mtoto wa kuku ama kifaranga anainukia akijua kwamba kutafuta chakula ni kuchakura chakura. Sasa huyu mtoto pia lazima umfundishe hivyo. In fact, katika ulimwengu wa kileo, karne ya kileo, mambo yanaendelea kuwa magumu sana Nancy. Tusipochunga basi tutakuwa na watoto ambao sijui watakuwa watakuwa majambazi, watakuwa nini. Lakini lazima mzazi amfundishe mtoto maisha.
Basi.
Lazima. Na maisha si kumpa tu chakula, kumfungulia runinga. Hata akiwa ule ule, mimi wakati mwingine huambia watoto wangu, wanaweza sema baba tunataka kitu chengine, kaambia mimi leo baba yenu sina pesa, lakini niombeeni nifanye kazi kwa bidii nipate hiyo pesa nione. Oh, kumbe wanajua kumbe hichi kupatikana mpaka kufanya kazi kwa bidii.
Utoe jasho.
Sasa inategemea, kuna age ambao unaweza ukawafunza na hekima, lakini kuna age kama alivyosema Pastor Juma, mweke chini, mwambie wanaona mimi babako siku hichi kitanda tunacholalia ama hiyo TV sikuipata hivi hivi, nilifanya bidii. Kwa hiyo pia wewe mwanangu, soma uje ujisaidie mwenyewe, usinisaidie mimi, uje ujisaidie wewe mwenyewe.
Ehe, ujisaidie wewe mwenyewe.
Kwa hiyo Nancy, ni muhimu sana wazazi wa kileo tutafute time, tukae na watoto wetu tuwafundishe maisha. Usiwe tu mtoto akitaka hichi wampa, akitaka hichi wampa, kesho huko atapewa na nani?
Hapo sasa wapewe hapo sasa.
Na ndio Nancy asema wapewe.
Umeguswa na Roho Mtakatifu.
Kwa sababu kama hamtaki kuwafunza, tatizo langu ni utapata wazazi wa Kiafrika, mtu ana biashara ya aina fulani, utapata mtoto wake hajui.
Wapewa, atapewa huko mangweni huko.
Uliza hao majenzi, utauliza mtu baba yako anafanya kazi gani, hajui. Anakwambia tu anajua baba yake anaendeshanga V8, baba yake ana nyumba tatu Karen.
Yeye ndiye ana muda, yeye ndiye
Ana muda.
Utapata wazazi wa siku hizi pia hawataki kuwaambia watoto wao mahali
ana muda. Ngoja
Nancy, turudi mahali
pesa wanatoa pesa.
nikwambie, Ona Nancy, nimekupakulia chakula ngakuwekea kama kikombe vile sisi tumepewa na wasichana, tunaza kahawa, tuna maji ile twataka.
kidogo, turudi mahali kidogo.
Nirudi nije nikushike mkono nikuchukue kikombe nguweke mdomoni. Wewe kila siku si anakuona unatoka nje unakwenda kwenu, upendi kitanda chako. Kwa hivyo wewe mwenyewe tia fahamu ile akili ulipewa na Mwenyezi Mungu. Babangu atoka kila leo asubuhi, huyu mzee ameteseka, enda wapi?
Kwa hivyo uulize mzazi.
Tayari roho yako umeanza kuijenga, kumwonea mzazi wako kwanza imani, anakwenda wapi? Lakini sio mtoto ati lazima umwambie nafanya kazi factory fulani aje kukusaidia kufanya. Hawezi. Yeye mwenyewe kwanza atakawe na utu na imani.
Na sinadhani wewe ndio unamfunza, unamfunza akuwe na hiyo tabia ya kutaka kujua.
Sasa kuna ngoja nikwambie, tutafunza wadogo.
Kama alivyosema Rashid.
Rashid, wewe una kitambulisho Kenya inajua kuna Mkenya mwenyewe anakuambia huyo si mtoto, na bado nakufunza.
Kwa sababu kuna labda maeneo ambayo sielewi hata kama nina miaka 10 na
Tumedekeza hapo, tumedekeza nikiwa mmoja wao.
Mama.
Nimepoteza watoto, kwa hiyo dekeza. Nataka hii mimi ning'ang'ane huku nije nijinyime nisikize, hawajui nimepita hapa. Fadhili akanambia no mama, hapo si pazuri, ujenda vizuri. Nikapata langu la kupata, ngampata Ben. Sasa siku hiyo mudi mbaya ananipeleka, wao wote hawajui. Ninakuja kikaa hapa, tunatoa jasho. Hiyo wakati tumezungumza hapa, unajua tumetumia nguvu ngapi? Yeye hajui, anakaa kisha akija shika shika, dakika mwisho alikaa watu waniangalia, wataka tu wataka. Sasa nikija kupumburuka na waambia katafuteni,
Yes,
Lakini nadhani
kila mtu aona ni mzigo, kila mtu wanaambia wewe tena, wanaambia vizuri, wewe si ukatafute.
yes, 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 yes. Yes.
Wao wanashikilia remote
Lakini nadhani kuna tabia za Kiafrika tu za kufichaficha mambo.
Okay, asante.
Kama mimi nilikuwa nauza kuku, napaswa kuambia mtoto wangu mimi nilikuwa nauza kuku, alafu nikafanya hii, alafu siku moja nikakuwa rais.
kama hivi. Yeye akiona kuku, Nancy, unafanya waonekane wajinga sana hao watoto.
Nikakuwa rais wa nchi.
Wewe
Kwa nini jamii za Kihindi, Wahindi tunawaona pale kwenye maduka wana watoto wao wa miaka 10, mtoto wa miaka 15 anakaa pale anaelewa ile biashara ya babake.
Na ushaenda India?
Sijawahi, najua huko ni wengi
Kuna watu gani maskini duniani?
Ni India.
Ni India.
ndio wako, lakini Wahindi tunaelewa wana zile case, lakini
Nancy, tuache hiyo. Wanakuja wanakuja hapa kwetu wanakuta Wakenya ni wafanyikazi, ndio nao wanakumbuka kule kwao vile walitoka, wanaambia watoto nendeni dukani. Ndivyo hapa sasa twasema, akikuona ukifanya fanya.
Lakini si zinawasaidia kwa sababu biashara zao zinanawiri, kwa sababu tayari wale hata ambao wanakuwa washaelewa jinsi hii biashara inafanywa.
Wanaelewa wapi Nancy?
Unajua tatizo ni moja.
Wanaelewa wewe usipange nyumba, hawajui uchungu wa kupanga nyumba.
Tatizo ni moja hapa.
Unaona, ndio sasa ile huku kichacho akipeperushwa akiambiwa arudi kwao, unasikia wengine wamejinyonga. Unapata mtu unaambiwa na baba, hao Wahindi unatupata, na sisemi kwa ubaya, si wote. Anamwambia mtoto twende dukani, anaishi kwake, bibi anaishi kwake, baba anaishi kwake, mjomba anaishi nyumba moja ya baba.
Wanaishi kama jamii,
Lini unaona yeye anamtengeza tu akakuone wewe uko dukani unauza, umtengezi naye atoke huko nje akatafute nyumba yake.
lakini kwa sababu anajua wakati mmoja huyu babake atazeeka, akufe, ndio atabaki kwenye hizi biashara.
Wapi? Kwa bado hujamsaidia.
Hujamsaidia na ushampatia
Unamsaidia.
Kwa sababu ya nini?
njia ya kupata riziki.
Ngoja, wajasaidika. Wewe ndio unatoa mali, mtoto wa kike unaoa mwanaume huyo Muhindi.
Hiyo ni utamaduni yao.
Hiyo sasa ni tamaduni yao hiyo.
Na ndio utamaduni ya nini Nancy?
Hiyo ni utamaduni yao, huwezi ingilia. Hiyo ni utamaduni yao.
Kuweka mpaka. Ndio unaona watu wote wanaogopa Afrika, wanaogopa watoto wa Kiafrika, wako very strong. Ni sisi wazazi tulikwama, tungekuwa tajiri tajiri sisi, hata si watu waku
Amerudia pale pale. Thank you.
Lakini tuseme ukweli, wazazi wa Kiafrika ni wachoyo kidogo.
kuomba msaada kwa mtu.
Eh?
Wachoyo kwa sababu naye watoto wetu
Wasiri pia.
Ni wasiri, hata si wachoyo, ni wasiri sana.
Wasiri sana.
na uchoyo tunao ngiwa mmoja, sikufichi.
Kwa hivyo umekubali.
Mimi nakwambia namwambia wangu ukatafute,
Umekubali eh? Na wajua uchoo ni dhambi.
nimekuacha kwa duve, umejifunika umelala. Mimi ufahamu baridi ile umenipata, gari zaribikiaga huko nini bus station, ukapiga mguu mpaka hapa, kunyeshe kusinyeshe, Fadhili hataki kujua, ataka uwe katika set time yake. Ukichelewa wewe onaga na kutafutaje, ataka kazi yake iwe bora. Kwa hivyo lazima hawa watoto tuwaoneshe umeipata, baba ametafuta, na wewe jipe bidii pia utafute.
Hapo mama.
Mimi Nancy kwanza stoki hapa niende ati ndani ya nyumba
Kwa hivyo mchungaji,
Hapo mama, hapo, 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 hapo.
mtu ana kitambulisho ndani ya mfuko, niingie ndani ya nyumba ati bado masufuria nimemwachia kila kitu, nimemwachia jikoni, nimemwachia chakula kiko, natoka kuzacha na tulikuwa tumekungoja, nilienda na masufuria.
Hapo.
Yes.
hapo umezungumza kweli kama mama Mwafrika, ulienda na masufuria hadi kazini.
Si yako. Yes, na hiyo Uafrika ndio unafanya mtoto awe bora zaidi ya bora.
Hapo sasa mama.
Ati tulikuwa twakungoja. Mimi nitoke kuchomwa na stima, chai yenyewe sijanywa, naja nikute wewe umenipenda, unionyeshe yale mapenzi kwamba mamangu ulitoka hapa saa 8 usiku ama saa 10 usiku ndio ufike hiyo kazi tupate hiyo maziwa, nikute chai iko tayari, nikiingia wanipokee bagi langu tu lile. Unajua huo ni mtoto bora.
Lakini unajua pia nyinyi wa mama wa Afrika mnapenda kufanya kazi.
Aniekee chai, anambie kunywa, si anambie mimi umwambia my friend, hatujatafuta na wewe please.
Amina. God bless you.
Mchungaji, unakubaliana kuwa wazazi wa Kiafrika ni wasiri sana na inachangia wao watoto wao kutojua jinsi ya kujitafutia hata mali?
Amin. Namwambia katafute.
Unajua, wacha niongee vizuri. Kila mtu atafute mali yake.
Yes.
Kila mtu. Kwa sababu ngoja, kuna watu wengine, mimi nimeshaona babu yangu kule nyumbani aliambia baba yangu, na siku moja akatuita, akatukaisha huko wasichana kwa wasichana, akachukua miti akasema, hii miti tunaiona hivi.
Hata ukimwachia hana shida.
Akasema, babu. Akasema ukidunga chini inaanza kumea, we mwenye ukiwacha hapa itakauka. Hivyo ndio maisha ya leo hii iko. Mnatoka hapa kwangu kama wachukuu mmenitembelea, kila mtu aweke bidii upande wake.
Ni kweli.
Unaelewa? So hiyo kitu kila mtu alipokuwa anatoka pale, na babu yetu alikuwa na mali, lakini anakuonyesha kutafuta.
Kutafuta.
Lakini watoto wa siku hizi hataki kutafuta.
Aliwapea mali?
Hakuwapea mpaka na wale hawajapatia mtu yote.
Hiyo ndio uchoyo tunasema ya wazazi wa Kiafrika.
Si uchoyo.
Sasa Nancy, kuna mambo mawili hapo hujatuleta vizuri.
Si uchoyo.
Choyo
Kuna uchoyo na kuna hii urithi, ukumpa mali ile ajui kule imetoka,
Ngoja kidogo mama, ngoja kidogo. Nikuulize na swali moja. Naomba nikuulize wewe leo mtoto wako saa hii tunaongea hivi hapa, ufike nyumbani akwambie mama, mimi nataka kurithi simu yako ile unatumia mkono, bado natumia hapa kazini, utampatia?
Naam. Bora ana sababu za kutosha nitampatia.
za kimsingi. Yes.
Utampatia?
na anakaa tu ndani ya nyumba,
Amekaa kwa nyumba.
Kwa sababu ana sababu, kwa sababu labda anataka kuanza kufanya kazi ya online.
CBC inaitwa CBC,
hatukatae.
CBC siku hizi wanafanya kutoka kwa simu.
Si afadhali sasa akikwambia kama hiyo Nancy unaweza mnunulia, ajiendeleze na sio iende ajifunze zaidi ya hiyo.
Mimi nasema kila mtoto, kila anayetuona saa hii kwa runinga, sahau vitu za wazazi,
Naam.
Ni kweli, licha wazazi,
tafuta yako. Ukitafuta yako, nikuulize Nancy, kuna mtu amesaliwa hapa Nairobi, hana kwao, hajui kwao, alisaliwa hapa Nairobi Mathare, baba yake akakufia hapa, mama yake akakufia hapa, hajui kwa shosho yake. Unataka kuniambia nani atampatia urithi?
Sasa ule kesi yake ni tofauti kwa sababu hana urithi.
No, so ndio nimesema kila mtoto atafute.
Abdalla Mambo.
wacha hiyo pia.
Wacha tumsikize Abdalla Mambo kidogo.
Unajua ile kitu iko inafaa tuelewe na tujue vizuri sana. Sisi wote ni Waafrika na katika jamii ya Afrika kukosa ni kwingi sana.
Ni kweli.
Sio kila mtu amerithi mali kutoka kwa baba yake.
Yes, very good, very good.
Sasa hapo ndio umekuja
Hata sisi
Sasa umeongea hapo
vizuri.
nataka nieleze, sikizeni vile navyokuja.
sasa.
Hata sisi ambao tumekuja hapa, labda utakuja kukuta kwamba wewe kwa babako ile ulichopata ni elimu, na hata wengi wamejisomesha wenyewe hadi mahali amefika. Sasa ile kitu iko ikiwa wewe Mungu amekujalia kama mzazi ukapata mahali, uko na mali. Waona wewe unajua jinsi ulivyopitia ukapata mali yako, hata kama ni njia ya uwizi, hata kama ni njia ya kuabudu wa shetani, hiyo ni yako, umejua ni mali ni mali.
Mali hainanga wizi.
Mali ni mali.
Mali ni mali, pesa hainanga wizi.
Sasa wakati umepata mali yako, makosa sisi hufanya kama wazazi wa Kiafrika, mtu akishapata mali sasa unakuja unachukua watoto unawafuga kama paka ya duka, unaona ya kwamba wewe kaa hapa utakula na nini. La, wazee wa zamani walikuwa wanachukua watoto
Ehe, ndio hiyo twakataa.
Na
wanaweka chini, unaanza kumelimisha, hii itakuwa hivi, hii itakuwa hivi, na huyo mzee itafika mahali unaona kwamba anakata, anasema mama mke mkubwa, hii mkono wa kulia, maana yake mke wangu mkubwa unakaa mkono wa kulia, hii shamba nimepatia kijana wako wa kwanza, hiyo ingine hivyo hivyo, haya wewe mke mwingine ndo hii hivi hivi hivi. Hawakuwa na lawyers, wakili hawakuwa nayo, na
Ni kweli,
Ni kweli.
mambo ya kukata wazee haikuwa, mambo ya kung'ang'ania urithi haikuwa, walikuwa wanaifuata kwa njia unaofaa.
ni kweli, ni kweli umekuja.
Shida ambayo inakuja siku hizi, unapata mtu ako na shamba kama province mzima ni yake, unaona, na wanaye hawajui. Wakati mzee ashaenda ndio unaanza kusikia, unaona kwamba wengine wanakuja kwamba huyu ni baba yangu, huyu ni baba yangu. Hakuna mtu anataka kuishi maisha ya umaskini. Wewe kama mzee unajua kama mahali uko unaruka viwanja, unajua kwamba huko ni macha mtoto. Haya, hata kama ni mke umeoa mwingine, unajua kwamba huyu ni mke wangu, watoto wamekuja, ni haki yako kujua kwamba hao wanangu wanarithi mali. Mali si hata kwamba peke yake ni ya kusaidia kuendeleza familia. Hapana. Kurithi mali ni baraka, kubariki watoto wako, ili ile kitu babaka amekupa, hata iwe ni saa peke yake. Pasta, hata kama ni ile bakora yako umenipatia, mwanangu nimekupa hii, hiyo nimerithi, hiyo kitu nitahifadhi na nitaikumbuka, nitasema kwamba babangu alinipatia kitu kingine ambapo sitasahau. Waona? Sasa si ati ya kwamba tunawapatia mali wapate kuendelea. La, wana mikono. Hawa jinsi unawaona wa sahihi, wao watoto kwa akili wako sawa sana. Mimi naona wengine hapa mjini upate kwamba hajapewa kitu chochote na baba yake, wameenda wameng'ang'ana, wamesave, wamefungua duka, wanauza online.
Sasa kama hao ndio unaweza
Unaona,
Hey,
patia urithi.
wamefungua online.
yes.
Lakini ile kitu iko, kama wangepata mzazi ambaye anasimama na wao, wangepiga hatua zaidi, na hiyo ndio kitu inasaidia kufukuza umaskini.
Ukweli.
Lakini wakati ambapo tunajiweka ya kwamba mimi nishatengeneza niko nayo,
That's why tumesema kila mtoto atafute, atafute.
Sasa siwezi wapea watoto.
ukumbuke mtoto wa tajiri ni tofauti na mtoto ambaye wa maskini. Wakati wewe Mungu amekubariki, usidhani kwamba huyu mtoto atapitia ile maisha ulipitia. Kumbuka hiyo kitu hakuna.
Wewe kama ulitembea kwa miguu ukienda shule unakosa unavaa kaptula ambayo iko na torch nyuma, huyo mtoto usidhani
Lakini
Sio lazima mtoto wako pia ateseke hivyo hivyo.
maisha hapo. Kwa Mungu unafanya makosa.
Hakuna mtu ati wateseke, wenyewe ndio wanajitesa wenyewe.
La, wafunze. Hata kama unajua huwezi kupatia tu mtoto ambaye ana uendazima kwamba nimekupatia hii estate chukua. Wewe unajua kwamba wewe unatupa. Lakini wakati umewafunza vizuri kulingana na maadili ya kidini ya maisha vile anavyokuwa, huyu mtoto unajua kwamba nishamtengeneza, nishampika. Mtu hawezi kaiva akili bila kupikwa.
Sasa
Lazima apikwe, ajue kwamba mimi nimeiva, saa hizi naweza nikasimamia kitu fulani.
Amen.
Haleluya.
hapo hapo ndio Rashidi akakwambia hakuna mzazi ule ataki mtoto wake awe mtoto bora.
Mpike.
Kila mzazi anataka mtoto wake awe bora zaidi ya bora, lakini ngoja si umwachilie, utamshika mpaka kule anakokwenda shughuli zake uende naye.
Na lakini usimwachilie. Kuna umri akifika, kuna umri akifika mwache, lakini kabla hajafika hapo mshikilie, tembea na yeye.
Kuna umri, yes,
Mimi huyu mjomba hadi wa leo niweka chini mara nyingi na mimi
lakini huyu anasikiza.
na ndio maana bibi namsikiza.
Ngoja tumekuja sawa na ndio umekuja vizuri.
So tunasikizana.
Na hawa wengine kwa nini we unawawacha? Kwa sababu bado wana akili limbukeni. Kwa sababu yeye anaona vile wewe una struggle, yeye hataki, utakuwa tu unamwambia nifate leo ukaona ile kazi nafanya. Kama ana akili mwache.
Lakini kuna hilo swala ambalo Abdalla Mambo amesema la wazazi wengi wa Kiafrika wanasema ati mimi kwa sababu nilikuwa naenda shule nikikanyaga chini, sisi tulikuwa tunatembea kilomita 50 tukienda shule.
Ehe, naam,
Kwa hivyo anaiweka ni kana kwamba pia wewe lazima uteseke kwa
Upitie hivyo.
sio hiyo, si mateso,
sababu mimi niliteseka. Kwake anaichukulia kama mateso, ndio maana anakwambia.
na ndio hawakui kwa sababu
Yes.
Lakini unaona hao ndio wanaharibu hiki kizazi.
tayari vile wewe umeiweka mateso, wao wanaona pia ni mateso, na kumbe ni kuwatengeza, unawatengeza.
Lakini wanaharibu kizazi kwa sababu kizazi chetu sasa, hata ukimwambia ulikuwa ukitembea kilomita 50, hiyo haimsaidii yeye kuweza kutafuta mali.
Ngoja nikwambie, inamsaidia juu hakuna hadithi.
Hiyo ni hadithi. Mweleze.
Angalia hivi, mimi mzazi wangu mimi binafsi alituambia vitu vitatu. Nimewalea nyote, mmekuwa. Usitegemee cha ndugu yako. Ukitegemea cha ndugu yako, hata Mswahili alisema utakufa maskini.
Kufa maskini, tegemea Mungu
Usifanye watoto wako wawe mzigo kwa jamii, si kwako, kwa jamii yote.
kwako.
Manake kuna wakati familia ingine unaona watoto wako wanakwenda mpaka ile familia wakija, twatoka twenda mahali kusudi wanawakwepa wale watoto wako. Kwa hivyo ni hao watoto lazima wajue kimewachwa tukipeleke vipi. Abdalla, hiyo yote tumepitia, watoto wetu ndio wagumu, wagumu. Unamwambia angalia ule mjengo sasa, ile wewe unakuja, wacha nikupatie ukweli wa mambo vizuri kabisa. Mimi nimekimbia huku na huku nikapata hizi simiti, mafundi ndio wanajenga. Wewe yako tu macho tazama. Wewe unakwenda shughuli zako kutafuta, ukija umpata fundi yuko peke yake, yeye alienda shughuli zake. Ukiuliza fundi anakwambia nimetumia simiti 100 na zikutumika hizo 100. Mtoto akija, oh, fadhe umekuja, nilikuwa nimeenda kidogo hapa kumtembelea rafiki yangu kidogo. Wewe una akili gani wewe unaacha ile mali ambayo unajua hii, huu mzee atafuti kwanza, amezeeka tayari, hii ni mali yangu, kwa hivyo niivalie njuga vipi, niichunge ama nisiichunge? Wewe mjengo unatafuta mtu unamwandika simamia ati
Ndio maanake
Na
foreman, na mwingine yuko
unaambiwa samaki mkunje, samaki mkunje angali mbichi.
angali mbichi.
Huyu mtoto usidhani akishakuwa mkubwa ndio atakuwa anafanya hizo kazi.
Kidogo kidogo tu Abdalla, kidogo Abdalla Mambo tuweze kusoma
Ungemfundisha kwa mdogo.
wanafunzi wakiwa wadogo.
kidogo, tuanze kusoma tu baadhi ya jumbe ambazo wametuma kwenye ukurasa wa Facebook. Kuna Nora Nthiori ambaye anasema kama mali iko gawa kisawa, kike ama kiume, wote ni watoto. Na kuna Emash the Senior Council ambaye anasema za asubuhi hapo studio, kusema kweli, kulingana na utamaduni wa Kiafrika mwanamke hana haki ya kupata urithi, ila kulingana na sheria ama katiba ya Kenya mwanamke pia ana haki ya kurithi mali. Na kuna Oscar Langat ambaye anasema mtoto wa kike ambaye ameolewa atarithi mali ya mumewe na asipoolewa na
Nancy. Nancy wewe chukua 5.
urithi upewe watoto wa Urithi upewe watoto wa kiume kwa utaratibu kulingana na umri wa watoto wako. Kifungua mimba kwa wanaume apewe kiasi kikubwa kushinda kitinda mimba.
Akikomaa.
Hivyo ndivyo inafaa.
Hii sidhani hata kuna mtu atakubaliana naye hapa. Alan Ali, mambo ni mengi. Kuna Anderson Bero anasema watoto wa kike hubaguliwa sana, especially pale Western Kenya. Mtoto wa kike hawezi pewa urithi, na kuna mtoto kichwa ngumu hawezi rithi mali yangu. Aaron Mutiso,
Yes, kichwa
Yeah.
unajuana na mchungaji.
ngumu huyo
Na
Hapo sasa.
amesema vizuri.
kuna Henry Chite amesema hii ni mbinu nyingine ya mnyanyaso kwa mtoto wa kiume iwapo mwanamke atarithi kwao na atakako kwenda kuoleka. Mbona dunia inaonekana kulifumbia macho swala la mtoto wa kiume? Wanajenga uhasama kwa jamii. Bila shaka mtazamaji, shukran kwa wale ambao mmeweza kuchangia kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Na ni kabla tu muda unapoendelea kusonga, kuna swala la hawa watoto wa kike ambao labda mtu alienda akaolewa, na kama hata ukiangalia kwenye maoni wanasema kuwa watoto wa kike wasirithi, wataenda wataolewa, wataridhi huko. Kuna wale ambao labda walienda wakaolewa na wakapata talaka, hivyo wana haki ya kuweza kupewa mali katika familia.
Unajua, mtoto ni mtoto, awe mlemavu awe kipofu, ni mtoto. So kila mtoto ana haki. Ule ameolewa ana haki, ule ameenda ameolewa akarudi ni bahati mbaya, ni mtoto wangu.
Naam.
Lakini mahali mi bado narudi, mahali bado narudi, sitaachilia mahali yangu kwa urahisi, awe wa kike awe wa kiume, bado nakata.
Asante sana mchungaji. Muda wetu mtazamaji umetupa kisogo, na shukran sana kwa kutazama Mduara wa Maliwaza, kipindi Kudzacha kila Ijumaa, na shukran sana kwa kuweza kuchangia mada yetu ya leo ambapo tulikuwa tunazungumzia swala la urithi. Tulikuwa na kikosi kizima, Rashid Mwamkondo, Bi Maliwaza, mchungaji Steve Juma naye Abdalla Mambo. Tukutane tena wiki ijayo papa hapa. Naitwa Nancy Onyancha.